Lakini wanatuonyesha umoja wao na ndio maana wanaweza kutekeleza kwa vitendo. Tuwapeni maua marais wetu wawili.
Tuna imani na Dokta Mwinyi, tuna imani na Dokta Samia. Dokta Mwinyi kweli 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 kweli, kweli.
Kwa jina naitwa Salma Musa Yusuf, ni diwani viti maalumu kupitia kichama Amani, wilaya ya Amani, lakini kiserikali kutokea manispaa ya Mjini. Kilichonivutia katika mkutano huu, kwanza namna ilivyotangazwa ilani ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini vile vile kupitia kuitangaza ilani ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kimenivutia ile nilipoisikia ile ilani ya mwenyewe diwani ambaye husika wa wadi hii, namna alivyokuwa akiitangaza ile ilani. Naamini sasa wananchi wa wadi hii watakuwa na imani kwamba viongozi wao wamekwenda kuwajali na tayari wanaweza basi pale ifikapo 2025 kwamba kuwarejesha madarakani. Nimepata imani kubwa na naamini kwamba Chama cha Mapinduzi kiko imara na hakilali na kitafanikiwa huko mbele twendako. Ninachopenda kuambia wananchi, kwanza wawaunge mkono viongozi wetu, Rais Dr. Mwinyi Ali Hassan Mwinyi, lakini pia wamuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wawakilishi na wabunge na madiwani, kwa sababu wanawajali na wanawapenda na ndiyo maana wanaitekeleza ilani kwa vitendo. Rai yangu kwanza, wananchi wajitokeze kwa wingi. Wanaposikia pahala pana mkutano, basi waje ili wasikilize ile ilani, wapate wajue nini kinafanyika kwa viongozi wao. Watapokuwa wamekaa tu nyumbani, hawawezi kujua kitu gani kimetekelezwa wala hawawezi kujua nini kimefanyika. Lakini watapokuwa wanakuja kama hivyo wanashajihishana, basi wanajua kwamba kweli kumbe Dr. Mwinyi kafanya moja mbili tatu, lakini kupitia madiwani na wawakilishi na wabunge basi wamefanya moja mbili tatu. Mwinyi.